Wa neema tuko msikitini pia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masiku aliyoyachagua basi na masiku haya, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote, alamalu salih, amali njema, fiha ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna masiku yoyote alamalu salihu, amali njema katika hayo masiku inapendeza zaidi kuliko masiku haya. Ma min ayamin alamalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna masiku yoyote utakayotenda amali yoyote ikapendeza zaidi kwa Mola kuliko amali utakayoitenda katika masiku haya. Masiku 10 ya mfungo tatu, sala utakayoisali katika yasiyokuwa masiku 10 ya mfungo tatu haipendezi zaidi kuliko sala utakayoisali katika masiku 10 haya. Sala yoyote na amali yoyote, sadaka utakayoitoa katika masiku 10 ya mfungo tatu haipendezi kwa masiku mengine yoyote katika mwaka kama sadaka utakayotoa katika mfungo tatu haya masiku 10. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi kutoka mtu kwenda ukaitetea dini ya Mola. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi maana yake ni amali kubwa ya kuonyesha kuwa wewe umefanya jambo kubwa. Jihadi katika amali kubwa za kuonyesha kufanya jambo kubwa ni jihadi, kwa sababu unaiembeeza roho yako, unaembeeza mali zako. Sasa masahaba akaona, mbona Mtume anatueleza hivi? Hakuna amali yoyote njema itakayofanywa katika masiku ikawa inalingana sawa na amali iliyofanywa masiku haya, hata jihadi. Tukamwambia naam, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali wa lam yarji min dhalika bishay, labda mtu ambaye ametoka na nafsi yake na mali yake na hakurudi na kitu. Labda jihadi ya mtu ambaye ametoka yeye na mali yake, kisha yeye akafa huko na mali ikapotea huko, ikarudi taarifa tu, labda mtu huyo. Lakini kama mtu atatoka aende yeye na mali yake, kisha mali irudi yeye afe, au mali ibaki huko iteketee yeye arudi, hailingani sawa na amali yoyote ya kheri itakayofanywa katika masiku 10 haya. Maana yake ndugu zangu, ile swala ya sunna namna inavyopendeza zaidi kwa Mola ulioiswali kablia au baadia, au kama ni qiyamul layl katika masiku haya, sio sawa na mtu aliyokwenda jihadi kisha akarudi yeye mali ikateketea, au ikarudi mali yeye akafa. Ile Mola haipendi zaidi kuliko hii. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia umuhimu wa masiku haya, na nafikiri kwa sababu hiyo umoja wa walimu ukaona moja kwa moja iwe ni sababu ya msingi kutumia kwanza utajo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mambo aliyoyachagua utajo wake katika maneno, lakini pili wakaona wafanyie msikitini kwa sababu ni moja katika ardhi mawanja yaliyochaguliwa na Mola, lakini wakaona wafanye katika masiku haya, wafanye ziara misikiti mbalimbali, wakitoa fedha zao, lengo na madhumuni na wao wayatumie vizuri masiku haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuonyesha ubora wake. Katika hadithi nyingine Mtume akazungumza hata ukubwa wa malipo, akasema ma min ayamin a'dhamu inda Allah wala ahabbu ila Allah al'amalu fihin min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku yoyote yana malipo makubwa na ni makubwa mbele ya Mola, wala amali inapendeza zaidi kwa Mola kuliko masiku haya ya siku 10 hizi za mfungo tatu. Min hadhihi al-ayyam.
Fihin, kithirisheni katika masiku hayo, min tasbih watahmid watahlil watakbir. Kithirisheni tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kithirisheni tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kithirisheni tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Kithirisheni hayo, nyinyi mwajua maana ya kukithirisha. Kithirisheni takbira, kithirisheni, kwa sababu angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa amali nyepesi zenye mambo mazito ili tupate faida kwenye masiku haya, tusibaki pengine ukashindwa kufunga, pengine ukashindwa na mambo mengine, basi hata kutumia ulimi wako unatembea subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, hilo pia litakushinda? Sidhani. Na kama litakushinda, pengine alikuwa hujakumbushwa vizuri, lakini nina imani nyinyi ndugu zangu mlio hapa, baada ya kuondoka hapa, mtu wimbo wake mkubwa utakaokuwa katika ndimi yake ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar katika masiku haya. Faakthiru, kithirisheni. Angalia kule kwenye hadithi ile Mtume asemaje? Atuhuru shatrul iman walhamdulillah tamlau lmizan wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamla ma baina samawati wal ard. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia atuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya iman. Ukimwona mtu anajitaharisha taharisha nusu ya iman, na wengine wamesema udhu, tahara ya udhu, kwa sababu hata ile tahara kubwa sidhani kama mtu atakuwa na janaba tu atembee. Udhu hasa unaonyesha ishara ya imani, na ndiyo moja ya sharti ya kusihi ibada yako. Atuhuru shatrul iman, lakini walhamdulillah tamla ish tamlaul mizan. Alhamdulillah inajaza mizani yako ya mema. Alhamdulillah iliyofanywa kipindi gani? Kipindi cha kawaida tu. Hiyo ni kipindi cha kawaida tu. Je, alhamdulillah ikifanywa kipindi cha masiku 10? Kama kipindi cha kawaida tamlaul mizan, mizani yako ya mema inajaa. Je, kipindi cha masiku 10 ambayo Allah ndio anapenda kufanyiwa amali hivyo, atajazaje mizani yako? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina samawati wal ard, thawabu zake zinajaza upeo huu wa mbingu na ardhi, thawabu za subhanallah na alhamdulillah. Hii ni subhanallah na alhamdulillah ya siku ya kawaida yajaza hapa. Je, ukiifanya katika masiku 10 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda kufanyiwa amali, Mola analipa zaidi katika masiku hayo. Je, subhanallah na alhamdulillah ukizifanya kipindi hicho? Ndio Mtume akatuambia basi amali ndogo yenye mizani mikubwa hivi pia iwashinde katika masiku 10. Akatuambia fa akthiru fihin min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbir, kithirisheni, kwa sababu hayo ni mambo yana wasalatu nurun, kama hadithi ilivyoendelea, tunaja ya ku wasadaqatu burhan. Sadaka ni dalili ya imani ya mtu. Ukimwona mtu anatoa sadaka, dalili anayo imani. Sadaka haitolewi kwa nguvu ya pesa kubwa, ndugu zangu. Sadaka inatoka kwa nguvu ya imani. Usimwone mtu anatoa tu ukaona huyu anazo. La, ndugu zangu, hapana, hapana, hapana. Ukimwona mtu anatoa sadaka yake, ona huyu ana imani. Wasadaqatu.